Kitabun karim, nimeletewa barua tukufu. Innahu min Sulaimana, barua hii imetoka kwa Suleiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimina, musinifanyie ujeuri na muje mumeisha silimu. Kisha akamwambia ya ayuhal malau, akawa atangazia watu wake ya kwamba aftuni fi amri, niambieni nifanye nini kuhusu hii barua. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, mimi nilikuwa siwezi kutoa uamuzi mpaka nyote mshuhudie na munipatie rai zenu. Wale jamaa wakamwambia Balqis ambaye kwamba ni mfalme wao, wakasema qalu nahnu ulu quwa, sisi tuko na nguvu, tuko na jeshi la kutosha, wa ulu basi shadid, na tuko na nguvu za kupigana. Basi ni ile kwamba mtu ana afya nzuri, akikuemeza amekuemeza, huwezi namna kuhepa. Ndio wakamwambia kwamba tuna nguvu ya kupigania. Kisha wakamwambia wal amru ilayki fandhuri madha ta'murin, amri iko kwako, angalia wataka tufanye nini, sisi tuko tayari na nguvu tunazo. Nahnu ulu quwa wa ulu basi shadid, tuna nguvu na twaweza kupigana. Wal amru ilayki, amri iko kwako, fandhuri, angalia madha taamurin, watuamrisha tufanye nini, tuko tayari. Balqis huyo alikuwa ni mwanamke mjanja na afahamu utawala na ajua shida za wafalme wakivamia pahali huwa kuna nini. Akawambia, Mwenyezi Mungu atuelezea, qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, hakika wafalme wakiingia katika kijiji kama wamekuja kivita na wakafaulu kuwapiga wale watu wa mjini, afsaduha, ule mji hutia ufisadi. Manake ufisadi namna gani? Watavunja majumba, wavunde maduka, watu waibiwe, wanawake wafanye usharati, labda mambo machafu, kwa sababu ndio kawaida jeshi ama wafalme wakienda pahali kuvamia na wakishinda, labda washindwe wafukuzwe, lakini wakishinda, afsaduha, huharibu mji mzima, hawaangalii tu wale zita wao, na mji pia hufanya ndara ndara cha wenyewe. Kisha wajaalu aizzata ahliha adhilla, na huijalia nguvu ya wale watu wa pale mjini ikawa ni udhalilifu, maanake huwatesa, wafanya mambo ambayo kwamba hayaridhishi. Wajaalu aizzata ahliha adhilla wakadhalika yafaluna, ndio kaida yao, watu wakivamia pahali wakishinda, haya ndio wanawafanya kutesa watu na kuvunda na kuharibu. Kwa hivyo huyu mama akawa ana wasiwasi Suleimani asije akaja hapa kutuvamia kama alivyokuwa na pawa, kisha sisi tukaharibikwa na nchi nzima, afadhali tuangalie suluhisho. Kisha akawaambia watu wake kama Qur'an inavyotuambia, wa inni mursilatun ilayhim bihadiya, mimi nimefikiria ni wapelekee zawadi hawa jamaa Suleimani na jeshi lake. Fanadhiratun bima yarji'u lmursalun, kisha nitaangalia wale niliowatuma watarudi na nini. Balqis akatukua zawadi akaifunga, ampelekea Nabii Suleiman. Askari wale wakatoka na zawadi mpaka kwa Nabii Suleiman kumpelekea. Sasa Qur'ani yatuambia falamma jaa Suleimana, yule askari alopatiwa zawadi na Balqis mpelekee Suleiman, alipokuja kwa Suleiman, falamma jaa Suleimana. Na hapa labda mtu kama ajua masala ya nahwu huweza kauliza kwa nini falamma jaa, jaa fi'lu madhi, fi'li ikija taka fa'il, mbona iko Suleimanu imekuwa ni Suleimana? Maanake Suleimana ni maf'ul, na itakana kija fi'li mbele ni fa'il. Kwa ufupi wa maneno, si katika masala kufundishana nahwu, ni katika kupitia tu kufundishana madrasa huko. Falamma jaa, yule askari alipokuja. Kwa hivyo jaa ni fi'li Wa fa'iluhu dhamirun mustatir, kisha Suleimana maf'ul ndio alojiwa. Qala, Nabii Suleiman akasema, atumidunani bimali, nyinyi mwaniletea mimi mali, mwataka kunihonga. Fahamuni ya kwamba fama atani Allahu khairun mimma atakum, yale alonipa Mungu ni bora zaidi na zaidi na zaidi kuliko hicho ambacho kwamba amewapa nyinyi. Manake yule Balqis aliona mimi nitampelekea mfalme zawadi na atafurahi, zawadi kubwa, labda ndani kama ametia dhahabu, ametia almasi, Allahu alam. Lakini akaona akimpa Suleiman alayhi salam, aliona ni mtu wa kawaida, manake atamuonga, story itaisha. Nabii Suleiman akawaambia, mimi utajiri alionipa Mungu ni mkubwa zaidi na zaidi, hata tende yangu hamunifikii. Kisha Qur'ani atuambia Nabii Suleiman akamwambia huyu askari aliyoleta mzigo zawadi hii ya kwamba irji ilayhi, rudi na hii zawadi ulioniletea, urudi nayo kwa Balqisi na watu wake. Kisha kumrudisha zawadi, salamu hizi zitukue kwa makini, umpeleke Balqisi. Mara ya kwanza Hudhud alipeleka barua, Balqisi kamtisha, barua hii imeletwa na ndege, si mambo ya kawaida haya, sijawahi kusikia wala kusoma pahali kwamba kuna watu zamani wakiwapatia ndege barua kupeleka pahali, hii sijawahi. Ile barua yenyewe ilimtisha kidogo kwamba huyu si mtu wa kawaida. Sasa kuna na salamu atapata huyu askari aliyoleta zawadi ampeleka Balqis. Maneno mazito, si yoyote ambayo zungumza, mpaka mtu amejipanga na amejimakini. Qur'ani atuambia Nabii Allah Suleiman akamwambia huyu askari, irji ilayhi, rudi na zawadi yako uwapelekee wenyewe Balqisi na watu wake. Kisha mwambie Balqis maneno haya ambayo kwamba nitakwambia ukienda toa salamu hizi kwa Balqis. Salamu zenyewe ni zipi? Mwenyezi Mungu atuelezea. Nabii Allah Suleiman alimwambia yule askari, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, mwambie Balqisi tutakuja na jeshi ambalo kwamba la qibala lahum biha, hawawezi kupambana nalo. Sababu kali zisha so tutakuja tutapigana, kisha ndio tujue nani ameshindwa. Tutakuja na jeshi ambalo kwamba hata akajaribu vipi Balqisi hawawezi kupambana na hili jeshi. Na Nabii Suleiman amejimakini kwa sababu aweza hata binadamu wasiende, awambie pumzikeni, akatuma grupu ya majini kawasajeni sajeni, waona wao chapwa tu, manake jini binadamu muoni, jini amuona binadamu, lakini binadamu kumuona jini si rahisi, mpaka Mwenyezi Mungu apange akujalie waweza. Na kuna watu wana majini, zungumza na wao wakaelewana, wakawatuma. Lakini kawaida kimaumbile jini ndio umuona binadamu huyu, lakini binadamu kumuona jini si rahisi. Sasa Nabii Suleiman alikuwa ana uwezo akitaka kwa amri ya Mwenyezi Mungu aombe tu majini kawachepeni. Jamaa ameketi maofisini, usikia vikoto tu, utafuta wako wapi, chapao hakuna, haonekani. Ndio Nabii Suleiman akawa amejimakini, awaambie utakuja na jeshi ambalo kwamba hawaliwezi hao jamaa. Kisha walanukhrijannahum minha adilla, tutawachapa kisha tuwatoe kutoka huko Saba, yani adhilla, kiunyonge kabisa, tuwatese. Wahum saghiruna, na wao ile hali ni wanyonge madhaifu, tuwatie kamba tuwabebe. Si hawataki kusikia, mwambie mfalme wako tutakuja na jeshi la nguvu, tutawatoa kiunyonge. Manake inawezekana labda wangetoa kamba wote wa Uturuki wapelekwa Falastini kwa nguvu. Sasa askari yule akachukua salamu za Nabii Allah Suleiman, wakarudi yeye na wenzake, alikuwa peke yake yeye. Haya maneno ambiwe yeye kwa sababu yeye ndiye kamanda, manake ndiye msimamizi wa kile kikosi kilopeleka zawadi. Sasa Mama Balqis kama tulivyosema, alikuwa ni mama mwanake hodari sana na akili sana. Ndio hawa watu wake alikuambia sisi tuna nguvu, sema maanake kama wamwambia tupe amri tukampige Suleimani sisi, akamwambia tulieni, mimi najua mambo wa vita, wale wakija hapo kutushinda nguvu tutafanywa manake vibaya sana. Balqis ameketi, mara aonekana askari Aingia ikulu pale State House na boksi lake za zawadi amerudi nalo. Haya, kuna nani shekh? Mwambie mama, sikia kwanza, ngoja pumzike na angalia, hata kama uko maji na salamu kali nataka nikupe mimi na boksi lako limerudi. Akatulia yule askari, akampa salamu Balqis, akamwambia Suleiman asema hana haja zawadi yako, asema fama atani Allahu khairu mimma atakum, yale alionipa Mungu ni bora kushinda haya yenu. Bal antum bihadiyatikum tafrahuna, nyinyi ndio mfurahi kwamba zawadi mimi si haki. Hata mimi ukifurahia, hata mkampa askari wangu si chochote hicho. Labda ala sabili misali, wamemletea kwenye boksi, wamemtetea labda lulu ama almasi. Ikiwa askari wangu majini, mimi watuma kunitolea kila siku baharini, hata askari mkimpa ataona mwafanya mambo upuzi, kwenda mwenyewe akazichukua baharini, kisha nyinyi mwamletea zawadi. Kisha kama mama Suleimani akwambia ya kwamba atakuja na jeshi ambalo kwamba huwezi kupambana nalo na atatutoa hapa Saba kiudhalilifu, kiunyonge. Mama akisikia salamu hizi akasema, huyu jamaa sio kawaida. Kwanza barua nilipoletewa na nimempelekea zawadi amezirudisha, na hataki kujua, ameshatuambia iwaje na jeshi lake. Na kule kwenye barua aliandika nini? Alla ta'lu alayya, msinifanyie ujeuri kabisa, wa'tuni muslimina, muje mmesha silimu. Na hapa nao leta salamu, atakuja na jeshi ambalo kwamba la qibala lahum biha, hawezi kupambana nalo. Mama huyu alikuwa ni mama makini, manake na hataka serikali yake iendelee isiharibike. Ibn Kathir asema falamma raja'at ar-rusulu ila malikati Saba, wale watumwa waliporudi kwa mama Saba na wakamwelezea salamu za Nabii Allah Suleiman, ule mama akasema, huyu bwana si mfalme tu, huyu kweli ni nabii, huyu hatumwezi sisi. Akamwambia watu wake, malana bihi min taqa, hatuwezi, hatuna uwezo wa kupambana na huyu jamaa. Taqa ni kuweza. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana, usitubebeshe mambo kama tuyawezi, mrabi mazito tuyawezi. Taqa ni kuweza kubeba kitu. Kwa hivyo hii aya ni dua ndefu. Katika jumla hii dua, rabbana wala tuhammilna ma, mambo kwa kwamba la taqata lana, sisi hatuyawezi. Kwa hivyo Balqis amwambia jeshi lake, ma lana bihi min taqa, hatuwezi kupambana na huyu mtu sisi. Kisha Balqis waba'athat ilayhi, akatuma tena askari wengine waende kwa Nabii Allah Suleiman. Janja mama amepeleka zawadi zimerudishwa, akapanga kikosi chengine kiende kwa Nabii Allah Suleiman kwenda kufanya nini? Na wamesharudishwa na zawadi zao na wameambiwa waje kupigwa. Akampelekea Nabii Allah Suleiman salamu hizi. Ibn Kathir ametuelezea hapa. Amwambia Nabii Allah Suleiman, ya Suleimanu, e Suleimani, inni, mimi Balqisi, qadimatun ilaika, huku nilipo kufunga safari naja kwako, bimuluki qaumi, pamoja na ufalme wa watu wangu. Manake mimi nimepanga, nimepata salamu zako na tulie huku huku, sitaki vita mimi, naja liandhura fi amrika, niangalie jambo lako hili ambalo kwamba watuitia wewe na nikujua wewe ni nani, kwa sababu sijakuona mpaka sasa, ni salamu leta mzito mzito tu. Kwa hivyo mimi naja. Wama tad'una ilayhi min dinika, pia tujue hiyo dini unayotuita sisi ni ipi, kwa sababu tuijui sisi, tumekulia kwetu tuabudu jua siku zote. Kwa hivyo nataka nije nikuone nani wewe, na hiyo dini usema kwamba kuna Mungu ataka kuabudiwa, dini yenyewe iko vipi? Thumma shakhasat ilayhi fi 12,000 rajul min ashrafi qaumiha. Mama akapanga safari, akataka atoke na watu 12,000, watu 12,000. Mama alikuwa na jeshi pia la nguvu huyu, japokuwa hata robo Nabii Suleiman amfikii, Lakini alikuwa ni serikali yake maanake imekamilika. Ile kwenda kumuona tu Nabii Allah Suleimani, kwenda kumuona nani? Watu 12,000 wamemfuata, wanajeshi. Sema sala leo rais anapata fulani, watu watano, watu sita, wengine wanabaki nini bwana, tikiti ya ndege haitoshi. Mama atoka na watu 12,000 hawezi kupigana kumuona tu Suleimani nani. Salamu zile zikamfikia Nabii Allah Suleimani. Wale askari wakaenda wakampelekea barua Nabii Allah Suleiman, akisoma imeandikwa kwamba mama amwambia mimi naja na watu 12,000 kuja kuona tukujue ni nani. Mama akafunga mlango, tuambiwa baada an aqfalat al-abwaba ala arshiha, ikulu yake ile akaifunga State House. Maanake sasa rais atoka State House lazima ifungwe, ikulu ifungwe mpaka atakaporudi mfalme. Ikafungwa, ikapigwa maloki, askari wakawa waketi nje huilinda tu. Nabii Suleiman aliposoma barua kwamba mama iwaja, akasema sawa, nimepata salamu zenu, nendeni namsubiri naje. Pale pale Nabii Suleiman akaita majini, chuma kina nguvu sasa, ndio akawa mwambie mama, nitakuja kukorofisha wewe kama unataka kusilimu. Akaita majini akisema, nataka baadhi ya askari wa majini peke yake, sitaki ndege, sitaki binadamu wala mashetani, kwa sababu kama mashetani alikuwa nao Nabii Suleiman, kama aya inavyotuambia washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Alikuwa na mashaitani Nabii Suleiman, wengine ni banna, wenye kujenga tu. Tena imekuja banna kwa mubalagha, kama ile khata, kullu bin adama khata, na kuna majini mashaitani banna, kazi yao kujenga tu. Wa ghawwas pia mubalagha, khata ghawwas. Wengine ni kupiga mbizi tu, kumtolea lulu na almasi. Akamwambia mashaitani, hii kazi hii nyinyi msishughulikie, kitini, nataka majini mimi. Wakaja baadhi ya majini wakakaa mbele ya Nabii Suleiman kusikia mfalme na nabii ataka tumfanyie nini. Akamwambia mama ameleta barua iwaja, kwa hivyo nataka kazi moja mfanye. Akamwambia mtamfuata huyu mama, mwangalie safari yake. Yabathul jinnu fajala Suleimanu yabathu ljinna yatuna bimasiriha wa muntahaha kula yawmin wa laila. Akamwambia majini, nyinyi endeni mumtafute huyu mama kwanza iwaja na njia gani, kisha mumchunguze asafiri vipi, akoma wapi, amelala wapi, amemkalini, amekula wapi, ameingia hoteli gani akala, mpaka kufika hapa. Zuma zikatoka zikaenda kumwandama mama kuichunguza safari yake. Mama na watu wake 12,000 hawana habari kwamba sisi uchunguzwa. Kisha ataka kupambana na Nabii Suleiman, atamweza wao wasafiri waje majini wamefuata nyuma namna hiyo, waangalie wameketi wapi, mmelala wapi, hapo hapo wanakupeleka salamu. Hawana habari hasa kwamba uchunguzwa wao, kama vile kwamba walikuwa hawana habari uchunguzwa, kwa sababu hawaoni majini, na wangeenda kupigwa na majini kule kule, kama hawakutoka wangekuwa hawaoni kina nani kutupiga sisi. Majini kwa uchunguza tu, warudi wanasema leo wamelala pale fulani, kesho watatoka, kesho kutwa watatoka, wa hakadha. Majini wale wakampatia Nabii Suleiman information full, maana yake mama yuko wapi, amefika wapi. Sasa mpaka alipofika karibu na kufika Nabii Suleiman, tuambiwa hata idha danat, mpaka alipokurubia yule mama, yuko karibu na kufika, labda sasa hivi ataingia baada ya robo saa hivi ama nusu saa. Sasa hiyo ni habari tu, amefika hapa, yuko hapa, huyo hapo, huyo sasa hivi aingia huyo. Nabii Suleimani akaita wanajeshi baada ya kupata salamu kwa maana watu wake majini wale, mama sahihi amefika pale fulani, labda baada ya nusu saa ataingia hapa. Akaita majeshi haraka haraka, jamaa wakaja majeshi yote wakaita, watu wote, majini, mashetani, binadamu. Qur'ani yatuambia Nabii Suleiman akawauliza swali moja wale wanajeshi wake wote. Qala, Nabii Suleiman akasema, ya ayyuhal madau, enyi mkusanyiko wa majeshi yangu, ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, Katika nyinyi ni nani ataniletea kiti cha Balkisi hapa kabla yeye mwenyewe hajafika? Akija kiti kiko hapa kwangu, kile kiti ambacho kwamba ukitia kule katika ufalme cha kuhukumu watu, na yeye ametoka huko iwaja siku kadhaa hafiki, na kiti kitaka kuletwa kabla hajaingia kiutumisha kuja. Majeshi imekaa pale, usikia oda tu za Nabii Allah Suleiman, na ni masafa makubwa, tutasoma mbele, ni meli 12,000 kama sitakosea, mbele tutaelezea mwenye tafsiri, kutoka huko alipo mama mpaka kufika Nabii Allah Suleiman, na chatakana kiti kije hapo kabla mama hajaingia hapa, na yuko hapo iwaja karibu na kuingia. Jamaa umesikia oda zile, mara ifritu min aljinni limejivurundua, hilo limejitokeza, mimi hapa. Qur'an inatuambia qala ifritu min aljinni, akajitokeza bwenyenye mmoja la kijini kubwa kubwa namna hii likajitokeza, liko hapo hapo, likainua mkono, mimi hapa. Haya, utaleta wewe sasa hivi. Kwa hiyo mama si amechukua siku kadhaa kuja hapa kiti sasa hivi nakuletea kabla hajaingia hapa nyumbani kwako. Jini amwambia Nabii Suleiman, mimi nitakuletea kiti, ana atika bihi, nitakuletea kiti hicho ambayo ukitaka cha mfalme kidogo Yaman, kama ni kubebwa kwa farasi, ni ngamia, ni punda, ni miguu, labda ikachukua miezi kadhaa, na chatakana kifike hapo, mama yuko nje hapo, atakubisha hodi na kiti kifike, labda mama hajaendo karibu. Amwambie ana atika, mimi nitakuletea kwa muda gani? Tukupate muda gani? Maana yake masaa mangapi? Jini lile limejimakini, jini shafewata upepo tu. Jini waweza kaja kuingia hapo kwa umekuvaa una habari, milango yote imefungwa hii na madirisha, waweza akaingia hapa akatoka. Mungu amewajalia. Manake amwambia ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, hapo ulipoketi kuja simama, nitakuletea kiti. Angalia nguvu hizo za majeshi ya Nabii Suleiman. Amwambia Nabii Sulemani, manake Nabii Sulemani, hii tafsiri atuambia alikuwa amekaa katika ofisi yake, makanul qudha, pahali pa kuhukumu, ilikuwa ile sehemu ya kuhukumu watu, asikia kesi, maana kesi wazaji kawaida. Amwambia nabii, yani wewe saizi ya kusimama na kuketi nipate hizo dakika tu, fanya kusimama alafu ukae kiti cha si kwamba simama ende zake, labda apate ofu ama kanwe chai, akirudi kiti. Yani mimi time yangu siwezi kwambia ni dakika ngapi ama masaa mangapi, lakini hebu simama. Ukisimama ukikaa, nimeshakileta hapo. Nabii Suleiman tuambiwa alipo huyu jini alipozungumza maneno haya, Nabii Suleiman akamwangalia yule jini kwa picha, maanake akamwekea sura kama kwamba huyu atachelewa huyu. Sisi tushangaa tuona maajabu, kusimama na kuketi, kiti kimeletwa pahali pa safari ya miezi. Nabii Suleiman alipomwangalia hakumwambia kwamba utachelewa, lakini wajua tu mwingine mtu kimwambia kitu kuangalia tu utakuwa umeshajaza wewe, kama umefanya makosa au umemfurahisha, umemuudhi. Sasa alipomwangalia ile sura aliyomwangalia nayo kama kwamba hakuridhika, utachelewa sana bwana, huyu mama huyu hapa bisha, wewe sema nikisema je, kisimama sijaketi ameshaingia, na mimi nataka kiti kija hapa kabla hajaingia yeye. Mara alipoonekana na Nabii Suleiman kama kwamba hakuridhika, lakini hajamkataza usiende, lakini ile sura wewe utachelewa huyo. Mara chuma kimeinua mkono chengine, akainua mwanajeshi mwingine tena. Maajabu zaidi, huyu alioinua mkono ni binadamu, si jini, na jina lake limetajwa hapa, jina lake limetajwa, bismillahir rahmanir rahim, aitwa Asif. Alikuwa ni mtu wa kisawasawa. Qur'an inatuambia qala alladhi indahu ilmun min alkitab, akatoka binadamu mmoja alikuwa na ilmu, Mwenyezi Mungu amjalia ilmu kubwa sana, amwambia Nabii Suleiman, huyu jini huyu hafai, akwambia ati usimame ukete kulete kiti, ataharibu wakati huyu. Wallahi Qur'ani ni tamu jamaa, tutamani siku yetu kwa hapo Tuangalie sinema, hatuangalie watu wangeangalia sijui Tukulu inani hiyo, hizo za MTV kwa zifai zote, hii ndio sinema hii. Huyu jamaa mwambia Nabii Suleimani, jini atachelewa, ati usimame uketi, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, nitakuletea kiti kabla hujapepesa. Ile pop kimeshakuja. Kwa mateso jamaa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tusifanye mzaha na Mungu bwana. Huyu chuma mwambie Nabii Suleimani huyo akwambia jini hata usimame uketi, ataharibu wakati huyu. Mimi ukifanya hivi pop pop kimeshakuja. Na akiambiwa hivyo hajapepesa kimeshakuja, si kwamba atapepesa na kukiletwe kabla haijatadda, kabla hujapepesa. Kwa hivyo hajipepesa ile sasa kupepesa kimeshakuja kitambo kiti. Haya, sasa huyu jamaa alifanya vipi? Mbona amemshinda jini kinguvu? Tumsikie mufasiri atuambia nini. Huyu bwana alikuwa kwanza ni rajulun, ni mtu ambaye kwamba minasalihina, katika watu wema. Atahu Allahu ta'ala min ladunhu ilma, Mwenyezi Mungu amempatia ilmu kubwa huyu jamaa huyu Asif. Kisha wakana waziran li Suleiman, na alikuwa ni katika mawaziri wa Nabii Suleiman. Yeye alikuwa ni katika wale mawaziri, alikuwa ni waziri wa Nabii Suleiman. Haya, kitu amekileta vipi huyu kilomfanya yeye alete kiti kwa muda kabla ya kupepesa? Ilikuwa ni bahati yake, Mungu amemjalia ujamaa. Wa kana ya'lamu isma Allahi al-a'zam, huyu bwana alikuwa ajua lile jina la Mwenyezi Mungu al-A'zam, kubwa zaidi kushinda yote, alladhi, jina ambalo kwamba idha du'iya bihi subhanahu wa ta'ala ajaba da'i, Mwenyezi Mungu akiitwa kwa hilo jina humjibu yule alomuita. Wa idha suila bihi, akiombwa Mungu kwa hilo jina, ajaba saila, humjibu yule alomuomba. Hii iko na sote tunajua kwamba kuna ismullah al-azam na ni siri, aijua ni Mungu. Ukisadifu kilipata hilo, ukimwomba nalo, ya Rabbi, kwa baraka ya jina hili nipate kitu fulani, kwisha wewe. Sasa huyu bwana alipata bahati kwa sababu ya uchamungu wake. Mungu alimjalia hili jina, alijua, ajua jina fulani. Sasa kutafuta kubahatisha wala jaribu, ajua ni fulani jina fulani, Mungu alimjalia pale pale, kwamba ya Rabbi, kwa baraka ya jina lako ismullahi al-azam, ile jina lako kubwa lile, kiti kija hapo papo, kiti kimekuja. Na Mwenyezi Mungu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun kun fayakun. Nikutembea kiti nataka hapa papo, kiti kimekuja, kwa sababu kimekuja kwa amri ya Mungu. Huyu jamaa aliomba tu dua kwa ile ismullahi al-azam. Nabii Suleiman aliambiwa kabla an yartadda ilayka tarfuk, amwambia ana atika bihi kabla an yartadda ilayka tarfuk, kabla hujapepesa. Na Nabii Suleiman hajafanya hivi mato pepesi hizi, hajakopa hizi zitokopi, sio hajafanya hivi, kitu kimekuja kitambo. Kumbe jamaa ameshatia dua kwa ile jina la Mwenyezi Mungu ismullahi al-azam, kiti kimekuja hapo. Ah, jina kiangalia sasa, hawa binadamu kumbe kuna wengine hatari. Mimi nimejifanya naweza sana kwamba akisimama na kuketi nitakileta kitu, kumbe jamaa kiti kikaja kwa ufupi. Na huyu jini alimwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi kabla an takuma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Hiki kipande tumeghafilika, tumekiruka sisi. Alimwambia nitakuletea kabla hujasimama, wa inni alayhi, na mimi kukibeba hicho kiti, laqawiyyun, nina nguvu tena, amin, mwaminifu. Kwa nini amwambia Nabii Suleiman mimi nina nguvu cha kubebea, kisha ajisafisha, manake amin, manake mwaminifu. Ndio kijana wetu hapa aitwa Amin, manake mwaminifu, na inshallah atakuwa mwaminifu kwa sababu ishara za uaminifu tutaziona kwake. Basi amwambia amin. Kwa nini huyu jini alisema mimi ni amin? Kwa sababu gani? Kwa sababu Hudhud, tukirudi nyuma, alimwambia Nabii Suleimani alipomwambia walaha arshun adhim, yule mama ana kiti kikubwa, kilikuwa kile kiti kimepambwa na madhahabu, maalmasi, marumaru, kila una eneo mapambo. Kwa hivyo huyu jini amwambia Nabii Suleimani, usione labda mimi nataka hiyo kazi nitapunguza punguza dhahabu zibebe mimi, maanake ni amin, nitakuletea kiti kama hiyo kama kilivyo, sipunguze hata kipande cha dhahabu. Ndio huyu bwana akasema mimi nitakileta kabla ya pesa, na kiti kikaletwa. Kiti kilipokuja, Nabii Nabii Suleiman, kama Qur'an anatuambia, hajapepesa, kimekuja kitambo kiti. Nabii Suleiman alipokiona kiti kimeshakuja kiti, jamaa, historia imeisha manake. Kiti kimekuja na mama bado hajabisha mlango. Sasa Nabii Suleiman alisemaje alipokiona kiti? Tuelezee alisema nini ama sema imekwisha basi. Sharifu wasemaje? Ha? Manake nane mshagonga ile. Tuendelee tumjue amesemaje, sio? Tayeb. Haya, Ustadh Ahmad sema mpaka tafsiri pia sawa. Kiti kilipokuja, Nabii Allah Suleiman akamshukuru Mungu sana. Falamma raahu mustaqirran indahu, Nabii Suleimani alipokiona kiti mustaqirra kimeshaletwa na hajapepesa, alisemaje? Qala hadha min fadli rabbi, alisema wallahi hii ni katika fadhila za Mola wangu ambazo kwamba amenipatia mimi. Leo nataka kiti kutoka Yaman, kusafiri kwake ni masiku, na nimeambiwa kipepesa kitaletwa na kimeshakuja. Wallahi hii ni fadhila Mwenyezi Mungu. Liyabluwani, Mungu ataka kunionda, aashkuru am akfur, je, nitashukuru kwa hizi neema ama nitakufuru? Hii inamaanisha wewe ukipatiwa neema na Mungu ujue Mungu amekutegesha. Ukifeli shughuli zako uko kwenye mtihani mzito, ni mtego, maneno ya waziwazi manake. Wala mtu asema ah, itakuwaje Mungu akutegeshe? Eh, kujaribu kule kujaribu ndio mtego. Sasa ndio sema nasema kabisa, huu ni mtego Mungu alinitega mimi, lakini mtego huo nishike. Liyabluwani, Mungu ataka kunionda, ashukuru, nitakushukuru kwa haya ambayo kwamba amenifanyia leo. Nataka kiti kipepesa kimeshaletwa, ama akfur, ama nitakufuru mimi, nitakuwa simtambui Mungu. Maanake wengine ukipata usahau kwamba wamepewa na Mungu na wao wenyewe ndio wamejipatia. Kisha Nabii Allah Suleiman anasema waman shakara, yeyote ambaye atashukuru asema alhamdulillah, fa innama yashkuru linafsihi, ajishukuria mwenyewe. Ukisema alhamdulillah kumzidishi Mungu kitu, Mungu kuongezea. Wa itaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, nitawaongezea. Kwa hivyo Nabii Allah Suleiman anasema waman shakara, mwenye kusema alhamdulillah, fa innama yashkuru linafsihi, ajishukuria mwenyewe kwa sababu ile ni faida yake. Waman kafara, na mwenye kufuru atakao kusahau kusema alhamdulillah, fa inna rabbi ghaniyun karim, Mungu ametosheka. Shekh, si kwamba Mungu atakasirika kwamba mbona kunishukuru. Kushukuru ni faida yako, usiposhukuru ni hasara yako. Mungu humpunguzii, humwongezei. Nabii Suleiman baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ataka kumuonyesha Balkisi hawa waliokuwa na Mungu mijini kwa hapo, kiti kimeshakuja. Mwenyezi Mungu atuambia qala nakiru laha arshaha, kaita mijini hapo haraka haraka, jamaa, kiti kimekuja hichi, nitakalo mimi hichi kiti nataka kibadilisho muundo wake. Huyu mama ajua hatoshi hapa, kiingia kibadilisheni kiti. Nandhur atahtadi am takunu min alladhina la yahtaduna, ili tuangalie ataweza kujua hiki kiti ni chake ama atapotea maboya asijue. Kibadilisheni kidogo tu, ile shape kidogo, badilisheni kiti kile pap, hapo kwa hapo, kuna kuchelewesha. Mishetani kwa hapo, shetani mtu kwa binadamu humbadilisha, kubadilisha kiti kwake ni jini humbadilisha binadamu, ukamvamia, umwona mtu ameketi usukura nyute limeingia pale, halitaki kutoka. Je, kubadilisha kiti kazi kwake kazi gani? Pale pale pap pap, kiti kimebadilishwa. Mara hodi hodi, mama bisha atakuingia sasa. Mama akakaribishwa, kaambiwa bismillah, ingia. Alipoingia kwanza, kabla hajaenda kwa Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Suleiman yuko kama hapa, mama yuko mlangoni kule. Kwanza alipelekwa kiti, akaulizwa, tuambiwa falamma jaat, mama alipokuja, qila ahakadha arshuk, akaambiwa angalia hichi kiti ni chako hiki kiti ama labda, maana kiangalie kwanza.
Yule mama akiangalia, ah, kiti changu vipi? Mimi kiti changu nimekata kwenye ikulu yangu, State House yangu, nitaulizwa vipi kiti chako hiki ama sicho? Huyu vipi Suleiman, mbona analeta mitihani mitihani ambayo sielewi mimi? Ambiwa hiki kiti ni chako, hebu kiangalie. Mama ni mjanja, kutoka tumtaja mama sisi tunasema ni mjanja tu. Mama alipoangalia sema, hapa nikisema si changu labda nitapotea maboya hapa, na nikisema ni changu pia nitapotea maboya. Sasa akatumia lugha ambayo kwamba ya katikati, si chake wala hajui na ajua. Maanake mama ana kiujanja, habari zake zote tumezisikia nyuma, alikuwa na akili sana. Akaulizwa, hiki ni kiti chako? Akisema mimi hiki si changu, akasema weza kafeli, labda ndicho hichi, kwa sababu ameshajua habari za Nabii Suleiman, ameshamuelewa huyu ni mtu gani kwa zile salamu aliyopelekewa. Na akisema ni changu pia labda isicho, akasema Mwenyezi Mungu atamwambia nini? Qalat kaannahu hu, kama kwamba ni changu hichi kiti. Kwa hivyo hapo wameka katikati, hakupata hakukosa, tuelewana sio? Kama kwamba ni changu, hakusema ni changu wala si changu, kama amejiweka katikati, huwezi kumpeleka kwenye makosa wala kwamba amepata. Na haya maelezo ya tafsiri ndio ametuelezea hapa. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Haya maneno tafsiri hapa tutakatakata kwa sababu wakati tumeenda sana. Tuambiwa ya kwamba wa utina alilma min qabliha, maneno haya tafsiri yatuambia yawezekana baina ya watu wawili wakawa katika wao mmoja amezungumza, ima ni Nabii Suleiman ama ni huyu mama. Lakini mwisho tafsiri tuambiwa habari story zilivyokuja, haya maneno aliyozungumza ni huyu mama kwamba wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, sisi tumepatiwa ilmu, tumefundishwa min qabliha, kabla ya hichi kitu kuonyeshwa na kubadilishwa hichi, tayari tumeshajua Sulemani nani kwa zile barua zilizoletwa na Hudhudi na alivyotuletea salamu mzito mzito, tumeshamfahamu huyu nani. Wa kunna muslimin. Na riwaya nyingine nasema Nabii Suleiman ndio aliyosema kwamba tumepatiwa ilmu kabla ya mama na sisi tulikuwa ni Waislamu kabla. Na riwaya nyingine ni kwamba ina nguvu kwamba ni mama mwenyewe alisema tulikuwa tumeshamjua Suleimani, salamu aliyotuletea na vitisho tumeshamuelewa sisi. Ala kulli hal, aya ya mbele sema wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillahi innaha kanat min qaumin kafirin, yale alikuwa akiwaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu jua ndio yaliyosababisha yamtoe katika nidhamu, akawa aabudu jua, hamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa katika watu waliopotea, katika watu makafiri. Haya sasa, sinema nyingine yaisha sinema. Mama ameshakuja, kiti kimebadilishwa, na akasema labda ndicho ama sicho, yakaambiwa hiyo story ya kiti imeisha. Sasa Nabii Suleiman yupo mbali ndani ofisini kwake, mama yuko mlangoni, ameshafika, ameosha kiti, akabahatisha. Sasa tukimaliza maneno, qila laha dkhuli sarha, akaambiwa haya, ingia kwa mfalme Suleimani, wewe ambao umekuja kumwangalia ule pale, askari hapo toa oda, ingia. Mama alipoingia ataka kupita kwenda kwa Nabii Allah Suleiman, aja kuona maajabu hapa na kufanya ushamba wa hali ya juu kama tunavyozungumza sisi Waswahili wa huku na uzuka. Nabii Suleiman akawa msubiri mama, ameshapata ruhusa, ingia. Mama yule alipokuwa amepata ruhusa ingia, manake qila laha dukhuli sarha. Asarhu tuambiwa ni alqasr wa yutlaqu ala kulli bina'in murtafi', kila jengo ambalo kwamba limeinuka juu laitwa sarhu kwa Kiarabu. Wa kana Suleiman alayhi salam qad bana hadha sarha, na Nabii Suleiman akawa amejenga hili jumba. Wajaala bilatahu min zujajin, tena naqi. Hizi gari za chini hizi ta na hivyo nikasema hapa kateko na kwa kamera hapa marumaru za chini tiles, maana kwenye kizungu sikuenda zile.
Alizitia za kioo. Kioo iko ile nyumba yake ambapo kwamba atawala majini na mashetani wamemjengea, kisha wakamtilia vioo vile kioo, kisha chini kumetengezwa bahari, kumetoa samaki. Ni Qur'ani, si masala ya kitendawili tega au mangano za Ramadhani. Juu tiles zile ni kioo, ukikanyaga waona chini kabisa, kioo wazi wazi. Hapa kuna ibara tuambiwa, bismillahirrahmanirrahim, kwa wapi? Ehe, bihaithu yara nadhiru ma yajri tahtahu mimma, kile kioo kilivyotengezwa cha ng'ara chaonesha chini kabisa, ule mwenye kuangalia aona maji ndani, maanake juu kioo, chini maji, bahari imetengezwa bahari chini. Haya bahari kumetoa maji, wakatoa samaki. Jamaa, wallahi Suleiman alayhi salam alikuwa ni mfalme bwana. Ndani ya nyumba sitting room yako chini kuna bahari na samaki tembea, na umeketi juu kwenye makochi wa hukumu watu. Ndio alimwomba Mwenyezi Mungu, nipate ufalme la yanbaghi li ahadi min ba'di, hakuna yoyote ataupata, na mpaka kiyama hakuna atapata ufalme wa Nabii Suleiman, kwa uthibitisho wa Qur'an. Jamaa, mama yule alipoambiwa haya, ingia, Suleiman yule pale kuita, qila la dukhuli sara falamma ra'athu hasibathu lujja. Alipofika pale Suleiman yule pale msubiri, akiangalia mama, sasa ni vipi yule mzee amekaa kule, hapa katikati kuna bahari, mimi kuna vipi kule? Huyu ni mfalme, ushamba wote aufanyao ni mfalme huyu. Mama huyu akawafikiria, nitafika vipi kwa Suleimani? Kile kitu nimesema ndio mama, karibu ingia bwana. Nitafika vipi sasa kule bahari jamaa, na mtu yuko kule mpaka nivuke mimi hapa. Mwenyezi Mungu atuambia tukimalizia, qila la dukhuli sarha, akaambiwa ingie. Falamma ra'athu hasibathu lujja, akaona kile kioo ndani kuna bahari, maji, samaki utembea, akajua hii haya lujja manake ni mawimbi. Ndio hata katika kuna kasida moja ilitolewa nafikiri katika Riyadhus Salihina, inna lillahi ibadan futana, inna lillah. Ustadh Musa sasa na Ahmad, sina sauti maana yake, na hawa ni mafanani hawa. Sababu Ustadh, mbona umeingia kiwanda bosi zako wewe? Ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat alhayyin watana ja'aluha lujja, wakaifanya hii dunia lujja, ni mawimbi. Watakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna. Hii kasida mzuri kabisa, na hata mimi katika flash yangu ninayo, na ambayo aimba ni almarhum, Mwenyezi Mungu amrahamu, Ustadh Ahmad wa Salihina. Manake lujja ni mawimbi. Mama una mawimbi yatembea, samaki ndani. Sulemani bwana, samahani, itafika vipi? Qur'an inatuambia wakashafat an saqaiha, mama huyu akapandisha nguo zake. Tuko simu yako bosi, naona yatuharibia story yetu na tuko mwisho mwisho, watu wote mmezubaa, angalia simu yako imeshachaji. Wakashafat an saqaiha, mama akapandisha nguo ataka kuvuka bahari. Nabii Suleiman amwangalia tu, huyu vipi? Nabii Suleiman akamwambia haina haja ya kupanda nguo, manake yule mama akapandisha nguo kabisa. Saqi ni hii hapa, wale wanafunzi madrasa husoma saqul mundi, mundi ndio Kiswahili mundi, sio mundi ni huu hapa. Sasa yule mama akapandisha nguo yake mpaka mundi saqi kaonekana. Hai mama, unani mbona pandisha nguo? Asema nataka nipite hapa nguo zangu zisinge maji. Nabii Suleiman akamwambia la, innahu sarhun mumarradun min qawarir, hii ni nyumba, hakuna bahari hapa, imetengezwa na kioo tu, chini samaki, lakini hapo ukikanyaga ukanyagi maji, utakanyaga kioo, pita. Ah, mama alipoona mambo ni haya, pale pale akainua mikono, qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Hapo hapo akapiga shahada, mimi mfalme Sijawahi kuona haya, nyumba ndani bahari na watu wapita juu na watoto, mimi nitakupandisha nguo na kusipandishe. Basi akamwambia Suleimani, si usiniambie lolote, aslamtu, nimeshasilimu mimi. Mama yule akapita na akakanyaga, akaona sawa tu, nguo zikuingia maji wala hakutota. Akaenda mbele ya Nabii Suleimani akapiga shahada na akawa mwenye kusilimu.